Sasa mnaweza mkaenda, lakini kama nilivyowaambia, sio muda wa lele mama, sasa ni muda wa mapambano.
Ina maana we dada unataka kuniambia hujaniona ama ni dharau? Ina maana una unene ya kiasi gani kwamba umeshindwa kupita kule mpaka umepita hapa kutaka kuniumiza mimi?
Hivi we dada, yaani mimi ndo umenigonga na umeniumiza pia, unashindwa kuniomba msamaha hata kuniambia pole, eti unaona mimi ndo nimekosea.
Ah, mimi sijielewi, si ndio? Ama kweli dunia simama nishuke. Nyinyi ndio wadada ambao msiofunzwa mkafunzika na masomo yenu. Msiojua kuomba msamaha watu mnawakosea. He? We dada wa wapi wewe?
We dada, naomba ukome tena uishie hapo hapo. Mimi nina ndoa yangu mwaka wa 4 huu. Wewe uliofungwa na somo wako, ndoa yako iko wapi?
Sawa sawa. Vizuri binti, unajiamini sana eh? Safi sana. Nitakuja kukuumiza. Mimi sio mtu wa kawaida na mimi sio mtu wa kuchezea. Nitakuumiza binti.
Unasemaje wewe? Jaribu. Jaribu nikuonyeshe.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa, yanaboa. Yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa, kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua. Yule aliyempa.
Hivi wewe mwanamke unanichukuliaje? Kwa nini siku hizi umekuwa na dharau? Kisa nilivyokupa uhuru basi ukafanya mambo yako, umekuwa na dharau ndani.
Basi bora hata mimi nimemisi kidogo tu, lakini ndo namisi vitu vingi. Kwenye vikao uji na unarudia nyumbani asubuhi. Mimi naye nani mwenye makosa hapa?
Ah. Unavimba siku hizi, unataka kuwa na wewe mwanaume. Mimi si mmeo, kwa nini unakuwa una heshima? Na kama umempata huyo boya wako uliompata anayekuvimbisha kifua, kamwambie kabisa ni siku nikimkamata nitamtengeneza.
Mume wangu, kila siku ya Mungu nakuhubiria mambo yako ya kishirikina. Mume wangu, acha mambo ya kishirikina, kila siku nakuhubiria. Ona sasa rafiki yako amekuja hapa ametukana, yaani ametukana kweli kweli. Unanidhalilisha. Uone kama unanidhalilisha au unajisikia raha?
Ametukana kwa sababu zipi yani?
Anasema amekukopesha shilingi 3,000 haujamlipa mpaka leo. Amekuja yani ni ametukana kweli kweli.
3,000. Unajua kile kijamani kishamba sana. Yaani anaona kila mtu ambaye anakutana naye ni mshamba kama yeye yani. Yule bwana mimi hajanikopesha hela yoyote. Ile 3,000 yake kweli mimi nilichukua. Lakini alikuja akanipa kazi. Ile kazi ilikuwa 20,000. Yeye anakuja, "Oh mwanangu sikiliza, bosi ametoa hela hapa, hii hapa, hii kazi hapa." Anakuja kunipa shilingi 3,000. Yaani design kama mimi nina njaa sana. Kwamba kishanipa 3,000 mimi nitainyenyekea ile kazi nitaifanya, wakati mwenyewe nina vitu kibao vya muhimu vya kuvifanya. Fresh, mimi nikaona hako kumbe nichukulia poa na mimi ngoja nikuachie hivyo, yaani unione kama vile ile fresh yani. Nikachukua 3,000 yake. Kazi sijaenda kuifanya. Anapiga simu zake naziona sio kote. Anapiga simu zake naziona sio kote. Kwa hiyo mwache, kama amekuja kutukana mwache atukane. Akataka kitaka kuja tena kutukana pati tu aje. Kwani akitukana mtu anakufa bwana?
Sasa ni bora tu angetukana.
Kutukana ametukana na amebeba nguo zako zote juu ya kamba. Kakuta hapa nguo ya kamba kabeba.
Kachukua na nguo.
Na amesema ukitaka nguo zako uende ukazipate kwake.
Ujue watoto bwana wanakuwa na akili za kitoto sana. Eh? Sasa mke wangu, mimi kila siku nakwambia bwana, eh? Nakwambia uchawi una faida zake. Uchawi una raha yake. Yaani ukiwa mchawi muda wote unahisi raha tu, kwa sababu hakuna kitu chochote wala mtu yote atakayekuja kukutingisha. Unaona kama hapo kwamba mimi nina uwezo wa kuvifanya vitu ambavyo huwezi kuvifanya. Pia macho yangu mimi naweza nikaviona vitu ambavyo wewe huwezi kuviona, kwa sababu macho yako wewe bado yana. Sasa hapo kwa macho yako ya kibinadamu unaona yule jamaa amekuja hapa amefanyaje? Kachukua nguo. Lakini hajachukua nguo. Hebu angalia kwenye kamba.
Wewe inawezekanaje?
Inawezekana hivyo hivyo. Sasa hapo ndo utaamini kwamba yani uchawi una faida zake. Yaani hakuna mbuzi yoyote atakayekuja kukutingisha.
Lakini amekuja, ile rafiki yako amekuja hapa, ameanua hizo nguo zote. Nashangaa sasa naziona.
Sasa hayo kwa macho yako wewe umeona yule kachukua nguo. Sasa faida na kila siku ambapo unaona kwamba niko busy na kana napata stress na waza nitafanyaje mkoa nipandishe cheo, hii ndio faida yake. Kwa maana muda wangu ambao mimi nauwekeza kule ni wa maana sana, kwa sababu ni kitu cha msingi sana. Labda nikupe siri. Sasa hivi unaweza kuona uchawi hauna umuhimu, lakini katika dunia ya baadaye, hata kinchi nchi, tutakuwa tunaongozana kichawi. Kwa hiyo ukichelewa sasa hivi ukisema ah bwana uchawi sijui nini, mpaka unakuja kujitambua baadaye unakuosha chelewa, nafasi zimejaa. Kwa hiyo mke wangu, hata baadaye hata nyakati zingine kuna wewe unajiandaa sijui nini hivi na hivi, natakiwa unitie nguvu. Siku nikichelewa chelewa kwenye kikao, yani unisukume niende. Sijui umenielewa mke wangu? Yaani mimi situmii nguvu. Sijui hizi njia za kitoto sizitumii. Usisahau kunipigia pasi bosi itoka. Sawa mama?
Yaani mke wangu, yaani mimi sasa leo ndo nimeenda kufanya timbwili. Na hawezi mtu kuletea ujinga ujinga mimi katika Mbagala kuu yote hii. Eh? Mimi utapeli nimeshaacha kitambo. Yule jamaa ajifunza utapeli kwangu. Eh? Ananiwezaje mimi kwa mfano? Hakuna mjinga yoyote anaweza kunitapeli mimi good luck. Yaani mimi nimpe kazi alafu hela yangu nampigia simu apokee, namtumia message anijibu, kila kitu afanye chochote kile. Sasa leo nimeenda kufanya timbwili kwao. Nimechukua nguo zake zote zilizokuwa zimeanikwa pale mimi.
Nguo?
Ndio.
Nguo gani unazizongelea wewe hapa?
Nguo sisi hapa.
Hivi mume wangu ushaanza kuchanganyikiwa. Sasa hizo nguo viroba.
Mke wangu, mimi kabisa kia Mungu nimechukua nguo kwenye ukamba, mke wake ananiona kwa ngoja kia Mungu. Sasa Mungu.
Tatizo lako wewe mume wangu umezidi. Yaani mtu unamdai, baada mfuate kistaarabu muongee vizuri, wewe unamfuata kwa kupaniki. Haya matokeo yake ndio haya. Baada ya kuchukua nguo amechukua viroba pamoja na maturubai.
Sasa mke wangu, lakini mimi nimebeba nguo kabisa, nimezianua kwenye ukamba mmoja mimi naona.
Ziko wapi sasa?
Hata mimi nashangaa. Basi mauzauza haya tunaleteana.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa, yanaboa. Yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa, kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua. Yule aliyempa kesi naye ana kesi. Oh, na vitisho vingi napewa tu, eti bibi yake hataki niwe naye tu, ananiambia tani.
Mimi nikuahidi tu, usijali. Mipamba atarudi. Na siku mbili hizi hizi atarudi na mtaendelea kufanya mambo yenu kama zamani.
Dada, naomba unifanyie kila njia dada yangu. Naumia sana moyo wangu. Sijazoea hii hali. Naomba unisaidie dada. Nampenda sana Mipamba. Yaani sina amani kabisa moyo wangu.
Nateseka mno.
Sawa, usijali. Atarudi.
Yaani dada, Mipamba akirudi sitoamini.
Sawa, usijali. Kuwa na amani.
Kweli nitashukuru sana dada yangu.
Ulijifanya mjanja, ulijiona wewe unaweza sana kuliko mtu mwingine yoyote. Sasa mimi ndo Bi Mazoea, sizoeleki. Uliza wapi na wapi, utaambiwa mimi ni nani. Natengeza, sitafuti. Sasa ninakwambia, ulikuta nimekaa pale na wanafunzi wangu, unakuja unataka kuniharibia. Wewe uniharibie, uliza mpaka madaska huko Bi Mazoea ni nani. Sasa leo ninakuonyesha, sio baadaye, ni sasa hivi, na nitakuonyesha. Subiri sasa, subiri sasa, subiri.
Hivyo nilikuwa naongea nini vile dada?
Mdogo wangu, usijali, si ulishamaliza kuongea.
Sawa basi dada, naomba basi ujitahidi. Fanya kila njia dada yangu. Moyo wangu unaumia sana.
Sawa, usijali.
Haya dada, mimi ngoja kwanza niende.
Sawa. Karibu tena.
Ah, sawa.
Samahani Tina, mimi najua kabisa uliniambia nisikusimamishe wala kukusemesha popote nitakapokuona, lakini na kitu muhimu sana ambacho nataka kukwambia ambacho nimeshindwa kabisa ni kujizuia. Mimi najua kabisa wewe unafahamu, yaani kitu ambacho unakipenda au mtu ambaye unampenda huwezi kuruhusu chochote kibaya kimkute, na hata kama kuna hatari ambayo ina dalili ya kumtokea, basi utafanya kila njia mradi tu kuizuia hiyo dalili na hiyo hatari isimkute. Labda nikwambie tu, mimi nafahamu kabisa kwamba upo karibu na Mipamba, na sio karibu tu, mpaka muda huu ambao tunamtafuta wewe ndio uko naye, lakini sijamwambia chochote mkuu. Yaani hakuna chochote ambacho mimi nimemueleza mkuu, japo naijua siri hii. Na nimefanya hivi ni kwa sababu nakupenda. Sitaki kukupoteza wewe na pia sitaki kumpoteza rafiki yangu Mipamba. Wewe unaweza ukawa unafanya hivi kwa ajili ya upendo, kwa sababu unampenda Mipamba, kwa sababu unamjali, hutaki aumie, hutaki apate hatari. Lakini fahamu ukaribu wako ndio ambao unamkaribisha kabisa kwenye hatari ambayo inataka kumtokea. Yaani jinsi ambavyo mnazidi kuwa karibu ndio jinsi ambavyo unamsogeza yeye kukaribia hiyo hatari ambayo itamkuta. Mimi nikushauri tu Tina, na nakushauri kwa sababu nakupenda. Kama kweli hutaki kimkute kitu kibaya Jackie, yani ningekuomba please, yani kuwa tu mbali naye.
Hivi unajua kama nimekuheshimu sana eh? Kusikiliza hapa. Alafu cha ajabu sasa, watu wanazungumza upuuzi wako. Hivi unajua kwamba mimi nina akili sana kushinda nyie? Yaani kama nyie mna akili 100, mimi nina akili 1000. Na kama nyie mna nguvu 100, mimi nina nguvu 1000. Kwa hiyo sasa kawaambia hao wapuuzi wenzio waliokutuma hao kuwa mimi hawaniwezi na siwaogopi kwa chochote kile. Nafikiri umenielewa. Tuma salamu.
Bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo,
Kwa nini kunituma kwa mimi? Yaani mtu namueleza kabisa kwamba bwana, ukikaa karibu kuna kitu kitatokea. Sasa nifanye kitu gani sasa tena hapa?
bibi yangu mchawi huyo, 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 bibi yangu mchawi huyo.
Vipi, mbona uko hivyo? Kuna tatizo gani? Maana sio kawaida yako wewe. Pita huko.
Mimi sijajaa na mambo hayo.
Sasa kumbe umekuja kufanya nini?
Ngoja kuambia kuwa makini. Mume wangu ashaanza kuhisi.
Hivi hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa wasiwasi wewe. Alafu siku zote unatakiwa utambue kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji. Yule mtu mzima kama mimi sasa hivi ni mtu wa kutishiwa hivi. Au amehisi, anajua, anafanya chochote, lakini mimi hawezi kunizuia kula vitu vyangu. Mimi najua ukija hapa nakuja naichapa. Napita hivi naichapa. Kwa hiyo hiyo vitu achana navyo.
Mume wangu haumjui. Mtata, mkorofi.
Wewe unamjua wewe mume wako, mimi simtambui huyo. Na vile vile yeye mwenyewe akija mimi namshona tu. Hapo mimi siangafiwa, na mbona analetea mambo meusi wewe mume wako. Mimi najua ukija hapa unaniletea nichape. Unaniletea mambo mengine, unaniletea mambo meusi. Pita hivi.
Bwana.
Eh? Pita hivi.
Nimechoka.
Bibi,
Huyo, bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo.
unafuata nini ndani kwangu? Na mbona umevaa nguo za kichawi? Umekuja kuanga au?
Nishakwambia sitaki unifuatilie. Naona sasa unanifuatilia na nitakuonyesha.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa, yanaboa. Yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa, kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua. Yule aliyempa kesi naye ana kesi. Oh, na vitisho vingi napewa tu, eti bibi yake hataki niwe naye tu, ananiambia ataniroga sipomwacha, nami siwezi kuachana naye. Bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo.
Hivi inawezekanaje? Mke wangu,
Abe mume wangu,
mbona sikuelewi?
hata mimi pia mume wangu sielewi. Yaani nimeenda chooni, nafika chooni najikuta uke wangu siuoni.
Umeanza kunichiti eh?
Kukuchiti? Unataka kuongelea nini mume wangu?
Namaanisha hicho hicho ambacho nataka kumaanisha ndio hicho hicho. Hivi unaona mimi sina akili, si ndio? Natambua fika hivi vitu ni vya kishirikina. Sawa? Vinatokea kwa sababu mwanaume akitembea na mke wa mtu akatolewa mume wake amna, au akatolewa mshipa. Sasa kwa nini nakuja kwako wewe unatolewa mke wako? Umeenda wapi? Wewe utakuwa umetembea na mume wa mtu wewe. Na ndio maana mkufanyia hicho kitendo, si ndio?
Yaani mimi hata sijui unataka kuongelea nini mume wangu. Mimi mwenyewe sielewi. Na mimi kuhusu masuala ya kutembea na mume wa mtu, sijawahi kutembea na mtu yoyote, sio mume wa mtu tu. Mwanaume yoyote zaidi yako wewe. Na mimi sijui kukuchiti, na mimi mwenyewe pia sielewi.
Ah, utaweza kuniambia mke wako umeenda wapi?
Sielewi mume wangu.
Sasa kama uelewi ndio maana nieleweshe mimi sasa. Ha? Yule mwanamke unaona mimi punguani eh? Unaona mimi bongo soso sielewi. Kama mimi ni mwanaume ambaye najitambua na akili timamu, najua nini ambacho nafanya, nini namaanisha. Sio, umeelewa vizuri? Mimi nataka majibu yaliyoeleweka. Uke wako umeenda wapi?
Sasa mume wangu, ili ni swala mimi na wewe kukaa chini tuliongelee. Na sio mimi kunisema mimi hivyo. Mimi peke yangu nitalibebaje bila wewe?
Tuongee. Mimi na wewe tuongee nini sasa? Eh? Mimi nataka uke wangu urudishe. Huo ndio mimi nimeulipia mahari kwenu na ndio nimekusababisha wewe humu ndani. Eh? Kama upo mimi na wewe tunaongea nini? Nakuuliza tunaongea nini humu ndani? Rudisha uke wangu, la sivyo hapapikiki, hapachimbiki humu ndani na wala hamna maelewano hata kidogo. Kwenye ile swala sitaki masihara. Sina masihara. Hey, natoka nikirudi humu ndani nipate jibu kamili.
Mume wangu.
Kile niko yako.
Nacheka nini? Karibu uonje mapishi yangu. Unakionaje ladha yake?
Tina, unajua kupika mama.
Kweli?
Yaani nakula chakula wali maharage kama nakula wali samaki. Chakula kitamu sijapata kuona.
Basi ngoja mimi nikionje nijue kweli au sifa za bure hizo.
Unaonaje? Yaani chakula hakina chumvi nyingi, hakina chumvi ndogo. Kipo katikati. Maharage hivyo hivyo. Umeweka nazi, kitunguu kwa mbali. Ah, mimi sikubakishiwa, nimemaliza chote.
Hamna, wewe kula tu. Mipamba. Sasa muda umefika wa wewe kurudi nyumbani kwako, sababu ndugu zako wanakutafuta sana, na isitoshe sasa hivi uko sawa, ushapona. Kwa hiyo naona haina haja kuendelea kubaki hapa, watu rudi nyumbani kwako ili ndugu zako wawe na amani.
Tina, mbona kama unanifukuza? Mimi nipo hapa najiona ni mtu mwenye amani na furaha. Kipi nimekukosea? Mpaka leo tu ghafla, tena kipindi tupo kwenye furaha, unakuja tena kunikumbushia mambo ya majonzi. Mimi kukaa mbali na wewe siwezi. Kwa nafikiri mimi nikisharudi nyumbani nitakuona tena.
Kumbe ndo hilo tu, hata usiwe na wasiwasi. Nataka nikuahidi kitu. Kesho saa 8 mchana mimi nitakuja nyumbani kwako.
Unaona sasa? Basi ndo yale yale tu. Sasa unavyoniambia utakuja nyumbani kwangu. Utakuja nyumbani kwangu. Uje au nikufuate?
Hapana, wewe usinifuate, nitakuja mwenyewe.
Unakuja nyumbani kwangu na wewe upajui?
Kwa hilo hata usiwe na wasiwasi, mimi na wewe najua jinsi gani ya kufika nyumbani kwako. Kwa hiyo ondoa shaka, mimi nitafika
Ah, kama kweli utakuja nyumbani, naomba uniahidi sana.
saa 8 mchana, nitakuwa hapo saa 8 kamili mchana nitakuwa hapo. Kwa hiyo hiyo ni wewe tu kunisubiria mgeni wako.
Basi kama ndio hivyo, mimi sina jinsi kukubali kuja kwako wewe nyumbani kwangu. Hiyo furaha yangu kubwa zaidi, na nilikuwa naitamani, ila kwa sababu umeniahidi mwenyewe, sema nini mimi, acha niende nikusubiri kesho uje.
Basi sawa Mipamba, endelea kula basi. Najua nilikata muda wako kidogo, sasa hivi naona nishairudisha.
Wewe
Ah, tuendelee kula bwana.
ongeza basi maharage.
Mbona umeelewa?
Na kabisa.
Eh, jamani, mboga nakuwa kibao.
Umefikaje hapa?
Ina maana toka nilipokuwa natoka kule hujaniona mpaka nafika hapa? Kweli ulikuwa na mawazo Gudi, pole sana.
Sijategemea kukuona wewe katika mazingira kama haya.
Usijali, tuachane na hilo. Sawa Gudi. Alafu
Tambua mimi ni mume wa mtu, sawa? Haya mazingira ambayo tulikaa hapa, mtu yeyote anaweza kapita au mke wangu akapita hapa. Unafikiria kija kuniona mimi nategemea itakuwaje?
Gudi bwana, haijalishi sawa, lakini pia mimi mwenyewe mwanamke pia nina hisia. Hebu heshimu basi hisia zangu, nakupenda Gudi.
Lakini sawa, nimekubalia.
Kweli. Sawa, kwa hiyo tutaenda kwako, utaenda kwangu.
Popote tu twende.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa, yanaboa. Yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa, kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua. Yule aliyempa kesi naye ana kesi. Oh, na vitisho vingi napewa tu, eti bibi yake hataki niwe naye tu, ananiambia ataniroga sipomwacha, nami siwezi kuachana naye. Bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi.
Ati dada, mambo.
Poa.
Samahani kidogo.
Bila samani.
Naomba unipe muda wako tu kidogo, kuna jambo nataka kuzungumza na wewe.
Sawa, nakusikiliza.
Unajua ni
Omari. Huyu nani? Omari. Kwa hiyo umeamua kufanya ujinga wako hadharani, kila mtu anapita kuone. Si ndio maana yake?
Feti.
Umenitaje? Feti. Tukiwa njiani Feti. Tukiwa nyumbani mke wangu, mke wangu. We dada, huyu mume wa mtu ukiona hii sura popote pale ukimbie. Unaona kama kituo cha polisi. Sijui unanielewa? Atoka. Potea!
Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua.
Kwa umeamua kunizalisha barabarani, si ndio maana yake?
Nimekuzalishaje mke wangu wakati tuna mazungumzo ya kawaida tu.
Mazungumzo ya kawaida, twende tukamalizane nyumbani. Nimekwambia twende tukamalizane nyumbani.
Sasa kwani
Yule aliyempa kesi naye ana kesi. Oh, na vitisho vingi napewa tu, eti bibi yake hataki niwe naye tu, ananiambia ataniroga sipomwacha, nami siwezi kuachana naye.
Utachagua kama kwenda huku au kurudi huku.
Bibi yangu mchawi huyo, bibi yangu mchawi huyo.
Mwanaume malaya, umai unazalisha mimi mbele za watu, mbona usikii mwanaume wewe, mwanaume.
niachie basi wewe mwanamke, mbona kwa dharau wewe?
Umari wewe.
Niachie basi. Kwani unakuwa mpumbavu hivi? Unanizalishaje mbele za watu? Kwani usisubiri nyumbani kwa niseme nyumbani? Kwani kwa una heshima wewe?
Umari unanipiga.
Unanizalishaje mbele za watu?
Ndio nipige.
Hivi wewe mwanamke.
Kila unachokifanya na kukifikiria juu ya mdogo wangu nakijua vizuri tu, tena nakijua.
Kwani mimi nimefanya kitu gani?
Ina maana hujui unachokifanya? Na hayo mawazo yenu finyu, hamtafanikiwa kwa chochote. Hivi unavyoniona mimi naweza kukubali Mipamba kuwa na Tina?
Umewezaje kuyajua haya yote? Kwani wewe ni nani?
Hiyo sio kazi yako kutaka kunijua sana mimi ni nani. We bado ni mtoto mdogo sana. Subiri ukue, utayajua mengi.
Hayuko tayari mdogo wake kuwa na Tina.
Sasa nikwambie kitu, nakwambia tena, siku nyingine, siku kama ya leo, muda kama huu, hakikisha tunakutana hapa.
Mhm. Aha.
Siku kama ya lini tunakutana wapi?
Ya leo hapa.
Hiyo siku niwe inapatikana kwenye simu, niwe sipatikani kwenye simu, lakini ikifika siku kama ya leo, basi tunakutana hapa. Uanze kufika wewe, nianze kufika mimi, tunakutana hapa. Ukitangulia wewe utanisubiri, nikitangulia mimi utanisubiri.
Jamani, mapenzi yamenizidia, mina tamani hata kumwambia, sijui kama tanisikia, ndo siwezi. Usiku silali nafikiria, kutwa machozi sishikulia, sijui kama tanielewa, ndo siwezi. Naye wake moyo ushampenda mwengine, nami wangu moyo simtaki mwengine. Nenda mwambieni, kamwambieni, kamwambieni, Kama mwenzake nampenda. Nenda mwambieni, kamwambieni, kamwambieni mi bila yeye sitoweza.
Mkuu, mbona ghafla hivi? Kulikoni? Kuna shida?
Ni kweli kabisa, hichi kikao ni cha dharura. Nimekiita kwa sababu maalum, kwa sababu hamtaki kufanya kazi zangu ipasavyo. Shida ni nini sielewi. Hamtaki kuja kwa wakati, hamtaki kufanya kazi kwa wakati. Kazi kuendekeza mapenzi. Akifika Omari huyo afiki, akifika huyo Omari afiki. Nilikutegemea. Angalia sasa unafanya nini? Au unataka nikuvue cheo?
Hapana mkuu.
Sasa basi, kwa kuniona mimi sina maana, Omari ndicho anachokifanya. Sasa nachokisema, kuanzia sasa nataka mfanye kazi kwa uweredi, sio kwa baadaye. Kwa sasa hivi nataka Omari apewe adhabu kali iwezekanavyo. Angalieni huyu, jana tu huyu, angalieni anavyofanya kazi kwa uweredi. Mnashindwa nini sasa?
Mkuu, nilikuambia toka mwanzo, hawa kila siku lazima kuchezea akili yako, wanakuzoea vibaya.
Ni kweli kabisa.
Nilikwambia toka awali kuwa hawa wanastahili adhabu. Mkuu, kwa nini mimi unipi chocheo?
Wewe.
Mkuu, wanatakiwa wakae miezi miwili na
Sikiliza, usinifundishe kazi. Sikuianza jana hii kazi wala juzi, sio leo. Kuanzia sasa hivi nataka kila mtu akakamilishe hii kazi.
Sawa mkuu.
Sawa kabisa.
Ndoa yetu ina mwaka huu wa 5 sasa unakaribia. Haujawahi kurudi nyumbani asubuhi wala kutolala nyumbani. Alafu chingine, nimejaribu kukupigia simu, kutumia meseji. Tena ukaamua kabisa kuzima na simu yako. Unaweza kuniambia jana ulilala wapi mpaka unarudi saa hizi asubuhi?
Hivi ujasiri wa kuniuliza mimi umpata wapi? Eh? Sina kuuliza wewe. Ujasiri wa kuniita mimi wako umeupata wapi? Kutokurudi, kurudi, wewe na kuhusu nini? Eh? Sina kuuliza wewe. Hivi wewe mwanamke una faida gani humu ndani? Eh? Sasa mimi nirudi mapema humu ndani na wai nini? Katika wake na utatoka wewe ni mwanamke wewe? Sina kuuliza wewe. Tena kuanzia leo ndio mwanzo na ndio mwisho. Sawa? Tena na ukome kuniita mimi mume wako. Umesikia? Tena una adabu kabisa mpumbavu wewe. Nyako na nyako na nyako na nyako. Unakuja kuniuliza mimi hivyo? Yaani ninajuta kwa nini nimeenda kukuoa wewe kwenu. Yaani nimeenda kuchukua mamizigo, dhambi, nuksi, mikosi. Yaani ninajuta kwa nini nimekuja kukuoa humu ndani na kukuweka wewe. Unapiga gani wewe?
Sawa mume wangu, lakini mimi yote sio kwa
Wewe tendo kauli yako bwana, unaita mimi mume wako, mume wako lini? Eh? Ukuja kuniita mimi mume wako mimi? Kwa kipi? Kipi kinasababisha mimi niwe mume wako? Umeenda kuchukua wanaume wa watu unategemea nini? Sasa na ndio maana umekukomesha. Na tena na bado unakuja kuchukua mume wa mtu, na uke wako wote umeuchukua. Tena na bado tena ingeongeza na kuongeza na kuongeza. Malaya mkubwa wewe. Wewe mna unaye alafu bado unataka naona nje kutembea na waume za watu. Wewe unasema ubumba kuna tofauti gani? Yaani sasa kama mtu kaweka kichwa kaweka miguu kila kitu, una uke, una chochote, una maziwa, una lolote lile. Yaani umekaa kaa tu kama dume. Eh? Usi mwanaume mwenzangu tu ndani mimi nalifuga tu mimi.
lakini mume wangu, hivi mbona unanifanyia hivyo? Kwani mimi hivi nilivyo nimependa? Yaani baada ya wewe mtu wa kwanza kunisimamia mimi ile matatizo yanitoke, ndio kwanza wewe unanidhihaki kwa maneno machafu. Mimi sijapenda kuwa hivi. Kwa nini unanifanyia hivyo mwanaume? Lakini hivi ni kweli?
Wewe. Tena ukome. Kipindi umeenda kuchukua ume za watu huko, mimi nilikuwepo. Ulipoendelea kulala naye, mimi nilikuwepo. Mlipokubaliana, mimi nilikuwepo. Eh? Ile tatizo umeenda kulitafuta mwenyewe na ndio umelitaka. Tena na ule aliyekufanyia hivyo, ningekuwa namjua, ningempa hela aongeze. Tena akakutoa kila kitu, hadi maziwa akatoa. Kama akaweza kukitoa hicho, unashindwa kukutoa maziwa? Eh? Wewe unaenda kufanya umalaya mwenyewe unategemea nini? Humu ndani unakosa nini wewe mwanamke? Najaribu kukupa chochote ambacho unachokitaka. Kula unakula, kila kitu nakuhudumia, lakini umetoka hapo umeenda kusaliti, umeenda kutembea na ng'ombe za watu. Si ndio unachokitaka? Tena na ukome kabisa. Tena usije kuniambia hilo swala na siwezi kukusaidia. Pumbavu mkubwa wewe. Mshenzi nini wewe? Haina najuta, ni bora ningeenda kuchukua takaba nikaboka humu ndani. Kidogo sasa ngenifariji. Una faida gani humu ndani? Sasa na mwanaume mwenzangu tu mpumbavu mkubwa wewe. Nyoka na nyoka na nyoka na nyoka ngekuwa nasaidia. Shenzi nini wewe? Pumbavu mkubwa, nyoka na nyoka na nyoka nikusaidia akatuma laumu utaka mwenyewe. Sio mbona kukitafuta mwenyewe hicho? Ah, ndio ulichokipata sasa. Tena nakwambia kwa taarifa yako sasa. Na taraka inakufuata. Muda sio mrefu. Tena nakufuata uende kwenu na hata nakupa tatu. Nimechoka mimi mpumbavu mkubwa wewe. Wewe ndio pumbavu pumbavu mndani unakuja kuniambia ujinga ujinga wako mimi. Sasa unamwangalia. Tena usiniangalie mpumbavu mkubwa wewe. Unamwangalia nani sasa? Yaani unajuta kwa nini nimekuja kuoa? Tena nikitaka nisumbuliwe mimi mpumbavu wewe.
Karibu. We. Wewe gonga mlango afu nataka kukimbia.
Eh.
Eh? We mwizi au?
Hapana kaka.
Sasa
Eh?
shida nini sasa? Mbona gonga mlango afu nataka kukimbia?
Hapana. Hapana kaka.
Vipi, mbona upo wasiwasi?
Ah, hamna mimi.
Hem, njoo kwanza, sogea hapa.
Eh? Mimi
Ongea ueleweke.
Eh?
Au utaka kuiba hapa? Kwani sasa unakimbia?
Mume wangu, huyo sio mwizi, huyo ni muha. Anadai.
Mimi huwa
Sasa kama Mungu mbona anakimbia?
Hamna bwana, anadai.
Wewe usije siku nyingine hivyo.
sawa. Samahani kaka.
Amalizana naye hapo.
Vipi babu?
Makaa vipi?
Baba, tumekutafuta. Yaani tumekutafuta kila chocho mzee, hauonekani. Wewe ulizamia nini mzee?
Lazima mshangae. Sio kwa hiyo na mashavu haya, sio? Sikia nikwambie mwanangu, kuna sehemu nilikuwepo, yaani hiyo sehemu nilikuwepo mimi, sehemu nzuri, sehemu nyororo, unapepewa tu upepo huku huku huku, unapewa kila unachokitaka, kudadadeki. Na hata hiyo kunikuta hapa kurudi njia hii, yaani imetokea tokea tu, haina jinsi, lakini bila hivyo baba, hata mimi hapa usingeniona sasa hivi.
Sasa ndugu yangu, eh? Mimi nawe tangu lini tumeanza kufichiana siri? Yaani mpaka mimi mwanao wa karibu kabisa, rafiki yako wa karibu, unashindwa kuniambia ulikuwa wapi?
Kwa hilo tu ndugu yangu, wewe subiri. Wewe unajua mambo mazuri hayataki haraka. Sio haraka za nini? Wewe tuliza mshono, ndugu yako nipo mimi, si rafiki yako bwana. Mimi si rafiki yako wa faida. Haya mambo yanaenda mdogo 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 mdogo. Kila kitu utakifahamu. Lakini kwa sasa hivi hebu niache kwanza.
Sawa. Kama umeamua tuwekane mipaka sawa, haina shida. Ila mimi nakuchana, mimi siwezi kukuficha. Wewe kama unajua unatoka unaenda kwenye sehemu zako za starehe, unaenda kuenjoy, wape taarifa watu wako wa karibu. Eh? Sasa ona kama yule binti yule nani yule Recho. Yaani ilikuwa bado hivi, yani bado hivi tumpeleke ICU. Kwa tu kila tukimwambia bwana Jack atarudi, haelewi. Jack atarudi, haelewi. Mtoto watu anachanganyikiwa tu. Sasa siku nyingine unaweza ukaenda kwenye starehe zako karudi kukuta sisi tushazika tayari. Mimi mwanao nakuchana, mwingine atakuficha. Mimi nakwambia ukweli.
Hapo mwanangu umezingua. Umeongea mambo mengi tena ya msingi, lakini hapo ulipomtaja Recho hapo umezingua. Habari za Recho niachie mimi mwenyewe. Mimi ndio najua jinsi gani ya kuongea na rafiki yangu. Na nitaongea naye. Haya tu machezo machache haya. Kwa rafiki yangu mimi ana baya, yameisha. Kwa hiyo hapo kausha ndugu yangu. Ila mengine nitayafanyia kazi. Sawa? Au kingine sasa. Wewe unazingua. Yaani rafiki yangu wewe mpaka tukutane njiani kama hivi ndio urafiki. Hujazingua ni sasa wewe rafiki au mnafiki?
Ushaanza ushangingi. Huo ushangingi mwana.
Shangingi? Sio shangingi, mimi nakuta na ukweli. Acha unafiki.
Hivyo le, nikuimbie nyimbo ndo utanielewa? Si nishakwambia usije hapa kwangu.
Sawa, ushaniambia, lakini mimi kila nikikaa nikikukumbuka tu, nikikuwaza tu, mambo yanaharibika. Mimi nafanyaje? Nashindwa kujizuia na kufuata.
Sasa kwa leo haiwezekani. Kwa leo haiwezekani. Nipo kwenye siku zangu.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa, yanaboa. Yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa, kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua. Yule aliyempa kesi naye ana kesi. Oh, na vitisho vingi napewa tu, eti bibi yake hataki niwe naye tu, ananiambia ataniroga sipomwacha, nami siwezi kuachana naye. Bibi yangu mchawi huyo, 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 bibi yangu mchawi huyo.
Bibi, shikamoo.
Marahaba. Unaenda wapi?
Nenda sokoni mara moja.
Yaani unaona mimi ni mtoto mwenzio kabisa.
Bibi, si umeniuliza au? Kwa hiyo unataka nikujibu nini yani?
Mtoto mdogo, kazi umalaya tu.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa, yanaboa. Yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa, kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua. Yule aliyempa kesi naye ana kesi. Oh, na
Ah, hiki chakula cha leo kimenoga. Hey. Na kama hujui, lengo la kukuita kuja kupika chakula hiki ni kwa sababu ya mgeni. Huyo mgeni anayekuja leo ni mgeni mzito, na natumaini ukimuona huyo mgeni wa leo lazima utafurahi.
Haya, ngoja tumuone mgeni rasmi.
Anakuja na tena, ninavyokwambia, dakika chache kuanzia sasa atakuwa hapa tena. Hesabu 1, 2, 3. Karibu sana.
Asante.
Lecho, huyu ndo mgeni wetu ambaye tulikuwa tukimsubiri kwa muda wote, na huyu ndio mgeni ambaye ametufanya tuandae kila kitu hapa. Anaitwa Tina. Na hata zile siku ambazo ulikuwa ukinitafuta kwa muda mrefu ukanikosa kunipata, ulipokuwa unahangaika kunitafuta ukakosa kuniona, ilikuwa kwa Tina. Tina ni mwanamke ambaye nampenda sana, Rafiki yangu ambaye napenda mno, amenionyesha mapenzi makubwa sana. Yaani kwa kifupi, Tina amenionyesha mapenzi ambayo sijapata kuyaona sehemu yoyote. Amenionyesha mapenzi ambayo sijawahi kuyaona pahala popote tangu nizaliwe. Tina, huyu ni Lecho, rafiki yangu wa muda mrefu sana. Yaani kwa kifupi, huyu sasa hivi ni kama ndugu yangu. Nampenda sana Lecho.
Nashukuru kufahamu Lecho.
Karibu.
Jamani, mapenzi yamenizidia, mimi natamani hata kumwambia, sijui kama atanisikia, ndo siwezi.
Lecho, unataka kwenda wapi? Chakula tumepika wote, tumeandaa wote. Kwa hiyo subiri tu chakula. Nataka uende wapi? Nawaombeni wote msiondoke, tule chakula kwa pamoja, nitafurahi zaidi.
Tuma mwanangu, mimi nimefurahi sana wewe kukubali kuolewa. Tena sana mwanangu. Ila nakuhusia tu uko kwenye ndoa unakoenda mwanangu, na kuomba uwe na heshima na adabu kama ulivyokuwa hapa nyumbani. Usije ukaenda tena huko ukabadilika. Unanielewa mama?
Yaani mama, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Nahisi wewe mwenyewe mwanao unanijua. Yaani naahidi sitokuangusha kwa hilo. Nitamheshimu mume wangu, na sio mume wangu tu, hadi wote wanaonizunguka nitawaheshimu pia. Sitokutia aibu mwanao, kwa sababu mwenyewe ndoa mwenyewe nimeridhia mwenyewe kuolewa na nimependa. Kwa hiyo nikuondoesha kama mama yangu.
Ni kweli, kwa sababu wasichana wenzio wanaona bado kabisa hawajamaliza usichana, ila wewe umekubali kuolewa. Yaani nafurahi sana kwa kweli, nafurahi sana mwanangu.
Yaani mama, nahisi unizidi mimi jinsi ambavyo nilivyokuwa na furaha. Yaani kwanza hiyo ndoa naona kama inachelewa.
Dada dada. Usije ukaenda siku mbili huko ukarudi hapa ukatutia aibu.
We nawe
Asijakaa kama Mwajuma huyu. Siku mbili karudi kwao.
Kwa hiyo mdogo wangu ushaanza kunifananisha na shoga yako Mwajuma, si ndio?
Jamani, sasa alikuwa shoga yako wewe, leo unamkataa dada.
Sasa kwa taarifa yako, yaani nitakuwa mfano kwa wote.
Hicho ndo tunachokitaka. Tunataka heshima hapa. Watu ikifika likizo tuende kwa shemeji. Jumapili tuende kwa shemeji.
Yo kwa shemeji ndio uliokuwa unayataka. Una lolote?
Mama yuko na shemeji raha.
Ah, haya subiri mwenzio akimaliza kuolewa zamu yako.
Mimi kama nilivyokuambia hapo shemeji, mimi sihitaji mjadala wowote hapa zaidi ya pesa ama chumba, kwa sababu ni muda mrefu sana nikisubiri pesa ije kwa wakati aingie. Sawa, mumeo nikimpigia simu zangu apokei. Hii ni nyumba inahitaji marekebisho ujue. Pasipo pesa si kitu.
Ni kweli baba mwenye nyumba, lakini kwa naomba tuvumilie, yaani tupe siku mbili tatu tutakupatia hela yako. Kati ya wiki hii au wiki ijayo. Kweli ukija hapa tutakupa hela yako.
Unajua siku nikwambie kitu kimoja shemeji. Yaani cha kwanza, rahisi kama mume wako angekuwa na lugha kama ya kwako, Basi tungekuwa tunaenda sawa kila siku. Aidha kichumba ungelikuwa umepanga wewe, basi hata mimi nisingefanya hata zaidi ya miezi 6. Kwa sababu unajua jinsi ya kumtenda, jinsi ya kuishi na mtu, lakini sio mume wako. Sio, unanielewa? Yaani mume wako ananifanya mimi, yaani mpaka nionekane mbaya. Ehe. Na bora ulipokuja.
Vipi bwana, mbona sielewi kuna nini kwa?
Unajifanya hujui bro. Leo ni miezi mingapi? Na kupigia simu zangu pokei. Message ujibu. Sawa. Bro, nimefuata vitu viwili tu hapa kwako. Ni pesa ama chumba.
Ah, mimi nimeuliza tu unadai shilingi ngapi? Wewe angalia unadai shilingi ngapi? Usio unapiga kelele nyingi kumbe ndio ambaye unadaiwa.
Mimi ndo nadai wewe. Babako ni wewe.
Angalia.
Labda litakuisha bro.
Mape.
Labda nakwambia, yani usingenengeneke. Vitu vya urithi ndo vya kwetu. Baba zenu wamejenga mjini. Mjinga.
Sawa, angalia. Angalia.
Mwambie mume aache jeuri. Aache jeuri. Shangao, si umewakosa watu wengine, unakuwa na mtu ambaye mlugha lugha, ana mambo kibao, anataka kujitapeli. Themanini. Itakuwa niligonganisha majina. Yaani nahisi nitakuwa na mdai mwenye chumba cha pili hapo. Naombeni radhi. Shemeji, nisamehe bwana. Unajua bwana, si unajua nyumba za urithi, kwa hiyo lazima mdoto unachanganyikiwa, tuna nyumba nyingi mjini hapa. Kwa hiyo familia kelele kibao, si unajua? Ah, brother samehe bwana.
Sasa mimi nikwambie tu kitu kimoja kijana. Eh? Mimi sio mwongeaji sana. Nikwambie tu kitu kimoja. Siku nyingine ukija kupiga tarabu zako hapa kwenye maeneo ya watu, oya, chukua nyumba yako, tuachia vitu vyetu. Nadhani umeelewa vizuri eh?
Samahani bwana, shemeji. Ah, bwana naomba niende. Bwana ndio hivyo bwana, tusameheane bwana. Una mke mzuri sana.
Unajua watu wengine kama wamechanganyikiwa eh? Yaani sasa hivi huu muda huu hata mswaki mtu hujapiga, unakuja kupiga makelele kwenye maeneo za watu. Alafu kijana mdogo, yani kijana mdogo na mambo ya kizee. Kwa nyumba ya ulisi unaitolea macho, eh? Unaacha kujenga nyumba za kwako, usipambanie jasho likutoke. Yaani jasho analitumia kwenye kudai kodi kwenye nyumba ya babake, anaweza kulitumia kwenda kujenga nyumba za kwake. Haya, eti mimi ninakosa wapi hapo mke wangu? Ninakosa gani? Eh? Mimi nimemuuliza tu kistaarabu. Bwana, wewe unasema unadai shilingi ngapi? Kumbe kimekuja na kidaftari chake bwana. Bwana ni radhi bwana ndugu yangu. Eh, ni radhi. Unajua mimi nifananisha majina Deli na Juma wapi na wapi. Haya. Jana tu ndio hivyo mstaarabu, sina maneno mengi, nimemwacha aende. Ila angenikuta kwenye mudi ambao ni iko tofauti, yani tofauti na leo ambacho ningemfanya. Songea sana. Ah, tuende ndani. Tayari kumekucha tena. Eh? Tayari hapo. Unataka zianze na hao. Haya, kama pamekupendeza endelea kubaki nje. Alafu siku nyingine wajinga kama wale akija unamwaga hata maji ya ukoko. Wewe unamwacha hapa anakuja anatamba tamba hapa sehemu ambayo hata sio ya kwake. Asubiri kodi iishe ndio aje atambe.
Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua. Yule aliyempa kesi naye ana kesi. Oh, na vitisho vingi napewa tu, eti bibi yake hataki niwe naye tu, ananiambia ataniroga sipomwacha, nami siwezi kuachana naye. Bibi yangu mchawi huyo, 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 bibi yangu mchawi huyo.
Bibi yangu mchawi huyo.
Lecho, vipi? Uko sawa? Hivi unampenda Mipamba kweli kutoka ndani ya moyo wako?
I say, huu mguu ulikuwa ni kwako. Yaani nilikuwa nakuja kwako. Ushanisubirisha toka juzi. Unaambia siku zako. Juzi, jana, leo. Nikasema hapana. Hii hali sio ya kuivumilia.
Unataka nini?
Mimi na ukweli.
Mi bado sijapona.
Ah.
Sasa unajua mimi nina kwenye siku zangu siku ngapi mpaka unakuwa una haraka namna hiyo?
Kwani si siku chache tu? Si siku mbili, siku ya tatu leo imeisha tayari. Au?
Ilikuwa bado.
Ah. Sasa mimi leo nataka. Tunafanyaje?
Mi mume wangu yupo.
Ah, bwana hayo mume twende bwana. Mimi wako yupi hii? Sasa mimi najisaidiaje sasa?
Sasa siwezi kutoka tu hivi hivi mpaka niende nikamzugezuge ndo nitoke.
Mimi nakujua, we muongo. Nakujua. Yaani wewe mida yako ukishasema sasa hivi sio sasa hivi hiyo. Eh? Yaani hapo tungefuatana ndio ingekuwa vizuri sasa hapo.
Nimekwambia nitakuja, usijali. Ngoja nikamzuge kwanza mume wangu, mimi nakuja, sio muda. Yaani kabla hata hujafika kwako mimi nishafika.
Sasa nakwambia hivi. Yaani hata dakika 5 usichukue. Ikishapita dakika 5 nakufuata hadi nyumbani kwako.
Sawa.
Eh. Fanya hivyo sasa.
Nimekuelewa.
Afu kuna buku hapo.
Aha, niambie.
Baby, mi hata siendi mbali, unajua ndani na kazi nyingi sana.
Yes. Yeah, hata mimi naona. Lakini kiukweli sio hata naongeaje.
Ongea chochote kile ambacho unajisikia, kwa sababu mimi ni mpenzi wako.
Yaani kiukweli, kwanza unajua kucheza na hisia zangu, alafu pili unajua kucheza na mwili wangu.
Bibi, kwenye hilo wala usijali. Yaani hapo ndo kwanza hilo trailer, bado picha kamili. Mimi na imani utaenjoy zaidi hapo. Yaani mimi nataka yani unifaidi, yani unile ulizike.
Hey, Mungu wangu. Si kwa nini mimi nimechelewa kukuoa wewe?
Yaani najuta kwa nini nimejioa lile mwanamke, na si mwanamke, ni jimwanamke, kwa sababu mwanamke halijui chochote, lipo lipo tu kama gogo, alafu mwanamke lenyewe tufe.
Wewe mtu lina halina tauke. Haki Mungu tena ana uke yule mwanamke, ndio nashangaa mwanamke wa kwanza kumuona duniani ana uke. Sasa mimi kutolea nini?
Baby, usijali kuhusu mimi. Nadhani umepata vinono, hila nataka zaidi uvipate hapo baadaye kabisa utakapomwacha mke wako. Alafu mimi ndo ni mama mjengo.
Sasa kwa nini hata nisimwache hata kesho au leo? Njoo nimiliki nipate ladha zako baby.
Baby, wala usijali, acha haraka haraka, wenyewe wanakuambia haina baraka. Yule utamwacha, lakini sio sasa hivi. Yule tunamsubiri subiri kidogo, ila ikifika mahali nitakwambia wewe hapo mwache.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa, yanaboa. Yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa, kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua.
Mimi nafurahi sana ukiwa karibu yangu, unajua.
Kweli. Sasa.
Bye.
Ah, poa.
Haya, bye. Baadaye.
Wewe mtoto wewe.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa, yanaboa.
We mshenzi, nataka mke wako hateseke, hangaike, haone dunia chungu. Kama kwao walikuwa hujamfunza, acha nimfunze. Hii ndo dunia bwana. Yesu anajifanya anajua vya mbele, kuna watu tunavijua vya nyuma. Shetani ya mguu mmoja wewe.
Yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa, kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua. Yule aliyempa kesi.
Unajua mtaani kwetu kumetulia sana.
Hata mimi naona.
Ah, mimi naishi hapa bwana. Maana kwa kwenu napo huko siwezi.
Sijui maisha sasa hivi yakoje. Yaani unamzalia mtu alafu sie.
Sijakuelewa.
Najua unachotaka kwangu, lakini usije thubutu kuniambia, maana
Jamani, mapenzi yamenizidia, mimi natamani hata kumwambia.
Nakupenda sana. Unajua tu moyo wangu. Ila kiukweli moyo wangu nakupenda mno. Lakini moyo wangu ukiingia utaliona tu jina lako. I love you so much. Maisha yangu bila wewe hakuna maisha. Napenda sana.
Haya, tuondoke.
Dada, tunaenda wapi tena?
Jamani, soma soma unaenda sokoni, twende nikusindikize.
Jamani, dada usijali, mimi naenda sokoni hapa. Niondoke zangu nyumbani naye kufika mapema, si unajua tena. Nimepita tu kusalimia mama. Wewe baki hapa. Shemeji asije akarudi hapa sikukute. Baki. Alafu dada,
Niambie mdogo wangu.
unajua naona kama uko sawa, una mawazo mengi, una ulivyopungua jamani. Eh? Punguza mawazo.
Wewe acha tu mdogo wangu. Yaani ninajitahidi lakini siwezi.
Dada, mimi nachokushauri, vumilia tu, maisha ndio haya haya, inabidi tu uvumilie, tumuombe Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini ukisimuendekeze mawazo, mawazo hayafai, ni mabaya, achana nayo. Mungu yupo atakusaidia.
Sasa usijali mdogo wangu, nimekuelewa. Nalifanyia kazi mawazo yako.
Haya, ngoja mimi niondoke.
Jambo.
Jambo. Ngoja mimi niwache.
Haya, karibu tena.
Vipi? Fungua mlango tuende ndani.
Hivi mume wangu, hayo maisha ya kuweka wenzio viini macho ndio unaona maisha mazuri? Mwangalie yule mkaka watu ana shida kibao, bado na umeenda kumuongezea shida ya kusahau kodi yake. Sio vizuri bwana, hebu uende ukampe kodi yake.
Kodi gani tena? Kodi gani? Kodi ipi? Yaani ni sheria gani ambayo inasema mtu apewe kodi mara mbili mbili? Mimi sijui hiyo sheria ambayo inasema mtu akishapewa kodi afu apewe tena. Sheria gani? Alafu si yeye mwenyewe amekuja na daftari lake pale, amekagua, ameangalia, amekagua, ameangalia, maana tushamlipa tayari. Na sio kumlipa tu, tumemlipa miezi 6. Miezi 6. Kodi gani tena mimi nikampa? Kwamba nina hela tu za kuchezea, nagawa tu, nagawa tu. Sina matumizi ya kuyafanya. Alafu wewe, yaani mimi nafanya vitu vya kwa ajili yetu sisi, mimi na wewe. Unafanya vitu vya kijinga, vya kishenzi, havina maana wala nini. Unanizunguka. Yaani Mungu mimi amenipa karma, eh? Amenipa nafasi ya kuwa mshirikina, eh? Ya kuwa mchawi, na utumie uchawi wangu vizuri, wewe hata ujali. Uone uchawi jinsi ambavyo unatutendea mazuri, unavyotutendea mema. Leo mimi ningekuwa sio mchawi tungekuwa wapi? Tungekuwa tunalala wapi? Tungekuwa tunadhalilika, watu wanatucheka mtaani, hatuna hata sehemu ya kulala. Lakini uchawi raha. Tuna relax tu kwenye nyumba za watu, tunajiachia. Tunalala, usingizi tunapata, tulipi kodi. Oh, ni raha. Yaani toka nianze ushirikina, toka nianze uchawi, sija kupata hasara hata siku moja. Hata siku hii. Ni faida tu kede kede.
Faida gani ambayo unaipata mume wangu katika huo uchawi wako? Umeuza TV, umeuza vitu vyote vya ndani, unauza mpaka nguo zako mwenyewe za kuvaa, una kazi ya kushindia t-shirt moja kila siku. Alafu unaniambia huo uchawi una faida? Mimi sijawahi kuona hiyo faida ya uchawi. Naona kila siku narudi nyuma tu. Sijawahi kuona.
Nimeanza kuwa mwanasaikolojia sasa. Shauri mkuu. Unanishauri. Unamshauri mume wako. Akili nyingi. Sasa nisikilize mshauri mkuu, mwanasaikolojia. Kama unaona ambao nimeufanya ni ushenzi, Ni utoto, mimi yule bwana nitaenda kumrudishia akili yake. Kisha mrudishia akili yake, nitamrudishia chumba chake. Baada ya kumrudishia chumba chake, na wewe utarudi kwenu ili ukawape ushauri wazazi wako. Mshenzi wewe. Unajua maisha? Shenzi mkubwa.
Bibi, mbona chukua nazi yangu?
Nazi yako ina jina hii?
Hiyo nimeichagua, nimeiweka hapa. Chagua kule.
Nazi yako iko kwenu.
Ah, bibi sitaki tuchanganyane sasa hivi. Umesikia bibi? Unataka nikuvunjie heshima, usema watoto wadogo wana heshima. Mimi nataka nazi yangu.
Akuuliza tayari umeshanivunjia heshima.
Kwa heshima gani kuvunjia? Ndio kwanza nimeanza, naomba nazi yangu.
Eh? Unataka nazi yako?
Naomba nazi yangu.
Maana ina jina hii.
Ndio nataka nazi yangu.
Hii nazi haina jina.
Ndio naomba nazi yangu.
Hii nazi sikupi.
Chagua kule mimi naomba bibi.
Sikupi nazi yako.
Sitaki kushare naye, naomba nazi yangu.
Boa. Yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa kuchojoa, huku mtaani kwetu.
Imekuwaje?
Yaani huyu binti yangu nilimtuma sokoni aende akanunue vitu vya sokoni. Cha ajabu anarudi haongei. Yaani kila ninavyomuongelesha haongei kabisa, tofauti na alivyokwenda. Sasa sijui kimemkumba nini binti yangu. Yaani hata sielewi babangu.
Mama, binadamu ni watu wabaya sana. Ni bora kutana na simba mwenye njaa, anaweza kukusamehe, lakini si binadamu aliyejaa roho mbaya. Atafanya kitu chochote kile, kama amekudhamiria ubaya, basi ubaya ukufika. Binti yako ana shida na alifanyani binadamu, lakini nikutoe shaka, nikutoe hofu. Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu, yeye ni wa juu, hakuna chochote ambacho kipo juu ya Mwenyezi Mungu.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo sisi tumlilie Mwenyezi Mungu tu, na naamini binti yako atakuwa sawa.
Nashukuru sana babangu, nashukuru sana.
Wewe unafuata nini hapa? Uogopi?
Sawa, mimi niogope kitu gani? Alafu najua moyo unanisukuma tu niweze kufika hapa, na ndio maana unaniona. Na licha ya hivyo, hata nilivyokuwa katika pita pita zangu na kitu nikakiona, nikasema hapana, ngoja nimchukulie Tina by surprise. Hii ni zawadi nimekuchukulia wewe, na hata hivyo kama kuna zawadi moja nataka nikuvishe mwenyewe, nione jinsi gani ulivyopendeza.
Pendeza.
Asante. Nashukuru kwa zawadi zako.
Asante pia kwa kushukuru na kupokea zawadi yako.
Lakini Mipamba, kuna kitu natamani kukwambia, lakini nahofia italeta maana tofauti.
Usijali. Mbona mimi naelewa kila kitu. Unajua siku zote kwa mwanamke mzuri kama wewe inakuwa ni ngumu sana kumweleza mwanaume hisia zake. Lakini naelewa, mimi naelewa kama unanipenda kiasi gani. Kwa kuhusu hilo wala ondoa shaka. Mimi nipo pamoja na wewe. Nakupenda sana.
Asante.
Haya basi, mimi ngoja nikuache, baadaye Mungu akipenda.
Kabisa. Nakwambia uki wangu mimi nautaka urudi. Sawa? Mara ngapi nakwambia hiyo kitu? Nakuuliza mara ngapi nakwambia? Uki wangu mimi nakwambia wapi? Kila siku anasema vyakula ndani unaleta uji kila siku. Niko nakwambia kwa utauleta. Sio uki wangu. Sasa sikiliza. Leo siku ya huu mwezi mitatu sijapata uke wangu. Sijapata haki yangu ya ndoa. Unategemea mimi ni haja yangu nikaitimize nani? Haja yangu naitimiza nani? Sina kuuliza kila siku. Sasa sikiliza kwa makini, sawa? Nikitoka na nikirudi uke wangu mwenyewe ukute, sawa? Nataka furaha yangu ya ndoa. Si umeelewa? Nataka furaha yangu ya ndoa na nataka tendo langu la ndoa, kwa sababu na miezi miwili wewe kila mwezi wa nne sijapata tendo langu. Wewe unaweza kuvumilia? Unaweza kuvumilia? Kila siku nakwambia hichi kitu, wewe unapuuza, si ndio? Sasa unajua ujinga kabisa. Toka hapa mpumbavu mkubwa. Toka mjinga. Na nishakwambia hivi. Sasa ole wako nirudi hapa sikuti. Ole wako nirudi sikuti. Ndio utanijua mimi ni nani? Pumbavu mkubwa. Tena ndio hivyo nakwambia.
Recho, una shida gani?
Hamna kitu. Ila kuna kitu kinaniumiza sana kichwa baba.
Sasa nimekuuliza una shida gani, umesema mna kitu. Hapo hapo nasema kuna kitu kinakuumiza kichwa.
Ina maana kipo kitu ambacho kinakusumbua, si ndio? Niambie, tatizo nini? Lecho, mimi ndo baba yako, sawa? Na mimi ndo mama yako. Kwa sababu uko na mimi tu, unaishi na mimi. Mimi ndo msiri wako. Unapokuwa na shida yoyote wa kuniambia ni mimi, mimi ndo msaada wako. Sasa unapoogopa kuniambia, nitakusaidia vipi? Niambie mwanangu.
Baba, mimi nampenda Mipamba. Nimekuwa nampenda sana siku nyingi. Ni kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa. Yaani kila ninapomwona sina amani babangu. Lakini yeye wala hahisi chochote.
Lecho binti yangu, unajua hisia ni kitu kizito sana katika maisha sasa hivi. Hisia za mtu ni ngumu sana kuzizuia. Nami siwezi kuzuia hisia zako. Namfahamu Mipamba ni kijana mzuri sana, mstaarabu sana. Binafsi sija kusikia kashfa au baya lolote ambalo kalifanya Mipamba kila ninapozunguka katika hizi kona. Labda nikuulize swali moja. Umeshawahi kumwambia kuwa unampenda?
Hapana, sijawahi kumwambia chochote. Ila namuonyesha sana hisia zangu. Yeye huwaga hahisi chochote.
Lecho, hilo ndilo kosa ambalo umelifanya. Unajua watu wanasema siku zote ukweli humfanya mtu kuwa huru. Mwambie ukweli kuwa unampenda. Lakini ukikaa tu na maumivu yako, unasononeka moyoni, unashindwa kusema, utazidi kuumia, utazidi kuumia kila siku binti yangu. Mimi niko upande wako. Binafsi sipendi kukuona ukilia. Sipendi kuona chozi lako likidondoka kwa sababu yoyote lile. Nakupenda sana binti yangu. Ninachokushauri, mwambie Mipamba ukweli kuwa unampenda. Mimi naamini ataelewa.
Sawa baba, nimekuelewa. Talifanyia kazi.
Nakupenda sana. Sitaki hata siku moja kukuona ukiwa unalia kwa sababu ya kitu chochote kile. Napenda uwe na furaha muda wote. Umenielewa Lecho?
Sawa baba.
Leo siamini. Hili swala la leo siwezi kuliacha lipite hivi hivi. Oh, lazima nimfuate Lecho nimwambie haya yote yaliyotokea kwa Tina. Lazima hii fulani nilokuwa nayo nimshirikishe na rafiki yangu kipenzi Lecho. Siwezi siku ya leo kuiacha hivi hivi bila kumfikishia hii habari rafiki yangu kipenzi. Hey. Lecho, uko wapi wewe?
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Hebu niambie wewe, unataka kuniambia nini?
Niambie wewe.
Wewe ndio umeniambia mimi, unataka kuniambia haya.
Na wewe umeniambia unataka kuniambia.
Mimi tena.
Ndio.
Lakini wewe ndio umeanza kusema.
Anza wewe.
Unaonekana wewe unachotaka kukiongea mimi unakijua.
Nishajua tayari.
Haya, niambie kitu gani?
Niambie wewe kwanza bwana.
Haya, sasa nataka nikwambie. Leo nina furaha sana sana sana. Tena furaha niliyokuwa nayo leo huwezi kuitegemea. Sikuwahi kuipata katika kipindi changu cha maisha yote, lakini leo huwezi amini, nina furaha sana. Leo bwana, nimeenda kwa Tina. Nilipoenda kwa Tina nilibeba na zawadi kwenda kumkabidhi. Sikutegemea katika maisha yangu au mawazo yangu kama Tina siku ya leo ile zawadi angeweza kuipokea vile alivyoipokea. Tina amefurahi sana, hasa alivyoiona ile zawadi ya saa, basi amefurahi, ameenjoy. Sikutegemea katika maisha yangu mimi angeweza kufurahi kiasi hiki. Amesema Mipamba, asante, nashukuru. Yaani jinsi alivyokuwa anaongea na moyo wangu jinsi unavyomkubali Tina yule, nikasema ah, Mungu we, nashukuru. Yaani nimefurahi sana, nimefurahi. Lecho, wewe huyu ana matatizo gani huyu? Huyu ana masihala huyu. Ila anajua kafurahi pale, anajua kafurahi kwa sababu unaingia kwenye ndoa muda si mrefu.